Pendwa, hapa tuko Usangi, wilaya ya Mwanga. Unaona hiyo ndo gari imekuja na timu pale, kuna gari iliyokuja na jukwaa.
Tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi.
Unamsikia fundi mitambo anafanya vitu vyake, lakini timu nzima iko jukwaani, wote wanapamba jukwaa, yale wote wamegeuka kuwa mafundi. Unaona ni timu nzima hii wanapamba jukwaa. Naomba nikutembeze uone uwanja wa mikutano wa Usangi. How beautiful is it? Hii ni barabara kuu inayoenda mpaka shule ya sekondari ya Lomwe, shule niliyosoma kuanzia mwaka 1976 nikamaliza form 4 mwaka 79. Lakini hili ndio liuwanja la mkutano. Unaona uwanja ulivyo beautiful. Uwanja ni mzuri mno. Yaani hapa tunaomba tu Mungu awalete watu kutoka pande zote, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, watu waje kwa Yesu. Tunamtazamia Mungu afanye mambo makubwa, aokoe, aponye, atende miujiza.
Piga shangwe na vigelegele.
Unauona huu uwanja? Huu uwanja ni uwanja wa mikutano yote inafanyikia hapa, iwe ya kisiasa, iwe ya kidini, iwe ya kila kitu. Ni uwanja ambao unafanyika mikutano yote.
Nimekuja. Toa sauti yako kwa nguvu, sema.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu ametusafirisha salama sisi na vyombo vyetu na jukwaa letu na timu nzima iko hapa. Mungu wa neema amefanya mambo makuu. Ninakukaribisha katika mkutano wa misheni, mkutano wa nne Usangi. Wewe mtu wa Usangi, popote ulipo, kimbia njoo tuhubiri Injili pamoja nyumbani. Kimbia njoo. Wewe ambaye huwezi kuja, omba. Omba kwa mzigo ili Mungu afanye kazi. Biblia inasema Yesu akaangalia watu walivyokuwa wanamkusanyikia, akawahurumia, maana walikuwa wanatawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Akawageukia wanafunzi wake akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi
It is your mighty hand. It is your grace. Your
Mwombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani mwake. Omba kwa mzigo. Watendakazi tayari tuko kwenye uwanja wa mkutano. Tunamhitaji Bwana wa mavuno, yeye aliyesema nitakuwepo nikilithibitisha lile neno kwa ishara na maajabu. Yuko hapa tayari pamoja nasi. Ukiomba kwa mzigo, Mungu anaenda kufanya mambo makubwa.